Pips 50 hizi hapa, umeelewa? Kuwa na hiyo tabia ya kujournal na kudocument kila kitu, lakini hizi AI sasa zinatusaidia. Mbona mfano mimi pale nimetengeneza a project yangu inaitwa automation, sawa? So that's GPT-4o, hiyo inalipiwa dola 20 nadhani. Hapo kwenye automation kuna vi project vyangu vingi sana ambavyo nataka ChatGPT iwe na inanisaidia kila siku. Kwa hiyo ninachokifanya, ukiona hiyo 3D t-shirt mockup, that's my t-shirt. So this is my brand au sio? Naweka pale na naiuliza ChatGPT, yani kuanzia nimeanza kuidesign. Sawa, mimi si design siku hizi, si design hivyo, nime graduate, so I have watu na agents na watu wanasaidia kudesign. So wakidesign naipeleka pale, unaonaje hii design imekaa vizuri, color gani nafaa kuchange, au sio? Details zimekaa vipi? Naenda pale naambia, hebu nionyeshe mfano kwenye t-shirt itakaa vipi? Create mfano hapa niuliza generate a realistic 3D mockup ambayo ina float. Sawa, nionyeshe, nataka nione itakaaje, inanitengenezea. Baadaye naenda naiuliza nitengenezee jina ama brand name, inanipa kila kitu, au sio? Naenda naiambia nipe hashtags ambazo na, I mean, a unique hashtag, sawa. So itaniambia pale hashtag gani nitumie. Day one natakiwa ni post nini, day two natakiwa nifanye nini, day three. Kwa hiyo unajikuta unakuwa consistent mwaka mzima, you know what to post. Watu wanashangaga mimi I can post kila siku kila siku, yani mimi na post nyingine nisha schedule huku hata especially Twitter nashangaga tu, mbona leo na tweets imeenda viral, but ni tweets ambazo mimi nisha zi schedule kitambo sana. Umeona kama sasa hivi miezi 3 yani na tweets ambazo tayari zishakuwa hapo pending kwa ajili ya kupanda. Umeona what I do? Simple, I go to ChatGPT na I feed data. Sawa? Kwa nikiona nina post ambayo imepata 10K views, naenda naipeleka kwenye ChatGPT, just snap screenshot, naiweka, naambia hii post imepata hivi. So niambie post nyingine 30 kama hizi ambazo zinaweza zikafanyaje zikaenda viral to this extent, au sio? Itaniambia pale kuna hii na hii. Ah, okay, like alisema Victor, anza kwanza na knowledge yako, yaani usiende tu kwenye ChatGPT, kwenye hicho kitu unachokifanya. So if you make wine, kama wewe ni trader, kama wewe ni content creator, kama wewe ni mwanafunzi, anza kwanza na vile vitu unavyovijua kwanza. Yaani usianze tu GPT, anze iwe kama yani leo ya GPT nifundishe forex. Kama uko smart inaweza, lakini sidhani kama it works. It won't work, especially kwa vitu career ambazo ni kubwa kubwa. So unaifeed data, unaambia okay, kutokana na hiki nifanyie hivi. Kwa hiyo na usicheat kama alivyosema Victor, feedbacks kama unavyompa mentor wako. Kwa mimi pale huwa narudisha feedbacks kwamba well, uliniambia hii post nikipost inafanana na post yangu ya kwanza, lakini hii nimeipost, mbona imepata likes 500? Si unanielewa? Naenda kuiuliza, itaniambia okay, maybe twist hivi, twist hivi. So najua next post kuna hiki na hiki nitakichange, mpaka unakuja kupata okay, kumbe hivi vitu viko hivi. Sawa. Nikishamaliza hapo naiambia kitu kimoja. Let me see. Sijui tunaelewana wakuu au naongea haraka sana? Yes. Si nikishamaliza hivyo kwa sababu mimi nisha post for years, au sio? Na nikishafanya hivyo vitu naiambia hiki kitu. Now remember this as Gaby Loves Tech mode. Sawa? So leo ukienda ukisearch ChatGPT ukisema andika thread fulani in Gaby Loves Tech mode, itakuandikia kwa mtindo wangu mimi hapa. Are you getting my point? So vitu ninavyovifanya ambavyo naona kabisa vimework na viko proper na viname kwenye ChatGPT kwamba kwenye akili yake ikumbuke hiki. Kama wewe ambavyo mwalimu alikufundisha kwamba moja mara moja ni moja. Same naiambia ChatGPT kumbuka moja mara moja ni moja, ndio naiambia kwamba remember hivi vitu vyote, hii writing style ni ya Gaby Loves Tech. Ama another hack you can do if you've posted a lot of stuffs online. Mfano kama Victor anaandika hizo copy za makampuni na nini, anaweza kufeed zote hizo emails kwenye ChatGPT.
Sawa, aiambie hizi zinaitwa unfair copy. So remember this as